Sisi hatutochoka, sisi tuko pale pale. Kuna vitu ambavyo wenyewe hawajavifanya, sisi tutavifanya.
Yeye akiziona afeel chochote kwa sababu sisi tumekubaliana na chochote ambacho kitakachokuja mbele yetu.
Pisi zipo, but I can say pisi za kitapeli
Kwa nini pisi za kitapeli?
kwa sababu ni pisi fulani zinaamini na maokoto.
Mtazamaji wa Lokoma TV ya go by the name El Nino the Garden Poison Voice. Instagram pale ni elnino_poison voice. Unanipata masaa 24 siku 7 za wiki. So make sure umesubscribe kwanza kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV pale ili kupata exclusive interview, lakini pia kupata golden infotainment zote ambazo zinatokea Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tufollow kwenye IG page kwa sababu pale ndio tunapatikana masaa 24 siku 7 za wiki. Kila kitu kinachotokea duniani unakipata kwenye Instagram page yetu pale. Leo napiga story na washikaji zangu ambao ni tunaita kwa Kiingereza tunasema look like, ni mtu amefanana na mtu fulani, na sio kwamba tunafananisha kwa kulazimisha, na yaani hata kwa macho tu ya kawaida bila hata kuambiwa mwenyewe unajua huyu ni kama mwanao fulani, you feel me? Yes, leo niko na Konde Boy, yeah. Lakini pia niko na Kajala, Kajala Marenji. Niko nao tunapiga nao story hapa Lokoma TV. Utafahamu mengi mengi sana kuwahusu wao ambayo ulikuwa huyafahamu. So join na mimi. Inakuwaje wazee wangu?
Tunamshukuru
Poa.
Mambo yanaenda fresh.
kabisa.
Fresh.
Okay, Waswahili sasa wanasema kwamba hivi ni Waswahili hata Waingereza pia wanasema ladies first, si ndio?
Okay, yeah.
Si ndio? Basi tuanze na mchumba. Kwenye jina la kawaida wanakufahamu kama nani? Ukiachana hili ambalo tunakutambua nalo. Rachel. Okay, Rachel. Lini yani ile mwanzo kabisa ukajua sasa mimi nimefanana na Kajala? Kuna mtu alikwambia au wewe mwenyewe tu?
Kuna mtu aliniambia. Ndio aliniambia badala ya kuweka bleach akaniambia umefanana Kajala.
Nani huyo? Ni mshikaji au wana tu mtaani, shemeji au nani?
Ni muda simkumbuki.
Na kitambo.
Ni muda kidogo.
Ni wakati Kajala yuko na Hamo au yani hata kipindi hicho pia bado hata hawajawa na mahusiano?
Ndicho hakuna mahusiano.
Na kipindi kuna mahusiano ndio watu wakawa wamefanana na Kajala. So okay. Konde Boy, you good bro.
Yo, I'm good.
Na wewe jina lako la serikali ambao wanakufahamu nalo?
Mimi naitwa Junior Hassan.
Okay, Juni Hassan. Na ambaye alikwambia bro, you look like down. I mean, you look like Harmonize ni nani?
It has been a while, ilikuwa muda sana. Since Harmonize anatoka, watu wananiambia unafanana na Harmonize. So kuwa na kumbukumbu alianza kuniambia ni muda sana.
Okay, kutoka Harmonize anatoka, tuanzie hapo hapo. Kuna Harmo Rapper. Why not wewe hukutokea wakati ule ukatokea wakati huu? Kwa sababu wakati ule ndo Harmo Rapper ali take over.
Okay? Kuna vitu vikitokea vinakukata bro. Okay, naambiwa nafanana na huyu mtu. Alafu anatokea mwingine. But kitu kilinipa nguvu kwamba nikimwangalia Harmonize, nikijiangalia mimi naona kuna Harmonize kwa Harmonize unakata. Alafu nikijiangalia mimi I say yeah, this is me, this is Harmonize. Yeah.
Okay, so unafikiri nini ambacho kilisababisha watu tukang'ang'ana sana Harmorapa na sio wewe? Na pia unafikiri Harmorapa amefanana na Harmonize au aliforce tu?
No, Harmorapa hajafanana na Harmonize na aliforce. Alafu watu waling'ang'ana naye kwa sababu kila kitu kina muda. Ilikuwa muda wake, alipata chance na by the way I can say aliitumia vizuri mpaka sasa hivi amekaa on trend, yupo kwenye masikio ya watu. Yeah.
Yeye alitumia nafasi na akaanza na kuimba.
Yep.
Wewe una huo mpango labda wa kuingia kwenye game ukaanza kuimba?
Yeah, kabisa naimba. Within these 2 weeks nitakuwa nimeachia ngoma.
Okay.
Yeah.
Okay, Paula, I mean, Kajala yeye ni mwigizaji. Have you ever planned to be an actor?
Naigiza pia.
Okay. Kwenye ma series au ma movie.
Series nimefanya, movie pia nimefanya.
Okay, share na sisi ambazo tuzifahamu labda series na nini.
Ila sometimes huwa nashootiki kama extra.
Okay.
Sana sana kwenye series ndo huwa nashoot kama extra. Ila kama movie huwa anakuwa main character. Sema hizo movie ambazo nimeshoot mimi bado hazijatoka.
Okay.
Bado hazijatoka. But soon zitatoka.
Okay, turudi kwenye karakta yenu wote wawili.
Hawa Harmonize na Kajala wao walikuwa na date. What about you guys? Sijui anajibu nani au wote, kila mmoja ajibu kwa wakati wake.
Labda nianze mimi hapa.
Okay.
Si tupo kwenye mahusiano.
Yeah. Okay.
Tupo naye kwenye mahusiano. Yeah.
Bro, uko kwenye mahusiano na Kajala?
Yeah, we are dating.
You love each other.
I love her. I love her so much. Babe, I love you.
Have it.
Thank you.
Okay, you love each other. Nimeipenda hiyo. Na okay, turudi before labda hamjawa wapenzi. Wakati tu ndio umerealize you look like Kajala na tayari ukawa unaonekana hivyo. Kulikuwa na mtu mwingine tofauti na brother?
Hapana.
Hapana. Unataka kusema brother ndo?
Nilianza naye yani kabla sijaonekana kwa Kajala nilikuwa nasuka.
Ah, okay, kwa yeye ndo alikuambia bana we you look like. Hey brother, umeitumia kitu gani? Ulienda Cuba nini?
No, na ukiangalia body hili brother linakwambia. Body hili linakwambia ni Kajala limekaa hapo. Kwa hiyo ukiangalia mtoto mzuri. Sikuwa tayari kumpoteza, nikasema let's do this. Alikuwa anasuka, unajua kumconvince mtu anasuka afu kamwambia kata nywele tutafute ukajala fulani hivi, sio swala dogo. Lakini kwa sababu ya mahusiano, mkipendana everything is possible.
Yeah.
Yeah. That's why.
Okay, Harmonize alimpa Kajala range.
Yep.
Actually ni mtu anatoa kwa wanawake, mwanamke yoyote ambaye anakuwa naye kwenye mahusiano. What about you? Kitu gani cha thamani umewahi kumpa ambacho ashawahi kusema yo baby this is it?
Nahisi hilo swali ungemuuliza yeye.
Alininunulia simu.
Simu ya shilingi ngapi?
Hela nyingi, iPhone.
Aina gani? Au macho matatu?
Ndio.
We ya ndo kama zile zenye makava ya rangi ya gold nini?
Hamna.
Yeah.
Wewe jua ni simu ameninunulia.
Ah, jamaa. Ah, so nataka tujue hata na price. Yeah. Kwanza brother, umeona Konde kifuani mavitu kibao ameweka pale.
Hela nyingi. Yeah, of course. Hela ni nyingi.
Brother, au share au tuambie, sio wanaume tunaongea.
Okay. Simu tulinunua, by the way ilikuwa simu ya 700,000.
Okay.
Kwa simu ya 700,000 chukua pale makumbusho. Yeah.
Watoto wa kiume au wanaume tumezoea si huwa ndo tunazingatia kama hivyo. Wewe ushawahi kumpa Konde kitu gani cha thamani au kitu gani umempa ukasema hiyo hiki ni kitu na yeye mwenyewe aka appreciate au anakupa tu wewe? Mapenzi unajua nipe nikupe.
Mi nampa mapenzi tu.
Jamani hivyo tu. Si tunalitoa viboxer nini?
Amna, mi nampa mapenzi.
Haya tu.
Kweli nampa mapenzi tu.
Shata shata. Mshawahi kwenda klabu au maeneo hivi ya hadharani nyie wawili mkatake attention watu wakahisi yeah, Harmonize is here and Kajala is here?
Yeah.
Yeah.
By the way hiyo ilitokea Friday. Friday tulienda Mlimani City. Kwa Mlimani City. People was like, wow, who is this? Yaani Harmonize na Kajala wamerudiana. So hapo si tumekauka, unajua tumekauka basi. Bado tumekunja, tumenuna. Watu wanasema, oya. Wengine waliona ngoma wanasema, pale kama hiyo.
Ni wale.
Ilikuwa attention kabisa. Yeah.
Okay, wakati hizi characters zinakuja na mkaenda viral, mliwahi kuwaza actually tuanze na mshawahi kukutana na Harmonize au Kajala, na kama hamjawahi kukutana mshawahi kuwasiliana kuwa DM?
No, hatujawahi kuwa DM, hajawahi kutu DM. Hatujawahi kukutana nao anyway. Yeah.
Hamwazi hata kutamani maybe okay, tuseme hawako pamoja, lakini kukutana na mmoja mmoja, kila mmoja kwa wakati wake?
Okay, let me explain this. Unajua wasanii wetu wana uvimbaji fulani hivi ambao so mzuri.
Yeah.
Unajua mtu anapokuwa proud of you ni kitu cha kufanya kama wasanii. Mimi nataka niliongee ili wasanii wote wajue.
Yeah.
When someone is proud of you, so mtu wa kumchukulia poa.
Yeah.
Sawa. Mtu anakuja mbele ya kamera hizi anaongea. Kuna watu wanakuja mbele ya kamera, ah, mimi yule simkubali. Alafu mimi ninavyokuja mbele ya kamera nakwambia nakukubali. Then wewe unaona interview afu unakausha. Mimi unanitengenezea nini? Unafikiria nini? Kwa hiyo wasanii wanakuwa na uvimbaji fulani. Angalia mtoto wa kike huyo anakata nywele zake, anasuka, alikuwa anasuka, anaamua kusema role model wangu ni Kajala. Then wewe unapitia interview unaona kweli huyu, afu mikausho. Swala ambalo mimi sijalipenda.
Lakini kwa nini hamkufikiria labda kuwatafuta? Kwa sababu najua siku hizi tunakutana nao. Yaani unaweza ukatokea kwenye kipande fulani una enjoy akawepo, kama hivyo Mlimani City ukakutana naye au ukajua pia anapoishi na nini. Kwa nini hamkuwaza labda kusogea? Kwa mfano labda kwako, kwa nini hukuwaza kwenda kwa Kajala like, yo, I'm look like you. Naweza tukafanya chochote. Mambele watu design kama nyie wanatafutwa, wanawekwa kwenye movies, wanafanya nini?
Yaani bado sijawahi kufikiria kwenda kumfuata bado, yaani sijawahi.
Kwa nini?
Ila sijajua sababu gani sijawahi kumsogelea, but kwa sasa hivi niko na fight mimi mwenyewe kwanza.
Let me answer that.
Najua nikifika sehemu fulani yeye mwenyewe atakuja kunitafuta mimi mwenyewe.
Konde amesema wasanii wanaringa. Unahisi ukimtafuta atavimba kama ambavyo Konde anasema?
Kwa mimi sina uhakika sana, ila nahisi, but sina uhakika, nahisi. Ila kwa sasa hivi mimi na fight mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe. Yaani unajua sisi wenyewe tulikuwa kwenye level ya chini, tunasogea tunasogea.
Yeah. Kwa mnajitafuta.
Muda mwingine then nitakuwa juu, yeye mwenyewe atakuja kunitafuta. Naamini hilo.
Ulikuwa unataka ujazie hapo.
Unajua haitakiwi mpaka tuwa DM. Sawa. Hizi interview tunazozifanya ni DM tosha ya kufanya kusema kweli mtu amesema ananikubali sana, yani anafanya hivi kwa ajili yangu, ana show love. Ni kitu kikubwa sana kwa mtu kama msanii kuona. So mpaka nife kwa ajili yako? Hapana.